Haki yetu. Mshahara iongezwe. Pesa kwa pesa. Haki yetu. Haki yetu. Hakuna matetezi bana. Ofisi ndio hii. Sasa tuko kwa ofisi, ni kwa mwili yetu mpaka jioni. Hakuna mwenye hata anatuona.
Bila maneno hata hatuumizi mtu, hatudhulumu mtu. Sisi ni haki yetu tunataka.
Maisha imekuwa ngumu na tumeona kila kitu imepanda. Tukakaa chini kama mafundi tukasema, je, kila kitu imepanda, tutafanyaje ili na sisi naye tuweze kupata kitu, ili tuweze, ukipata saizi rent, nyumba rent imepanda. Ukikuja kwa mama ya mboga, mboga imepanda. Mtu ya mkono analipa shilingi 500. 500 hii ajekula lunch, ajekula supper, amekunywa chai asubuhi. Inafika jioni unapata huyu mtu amebaki na 100. Hii 100 atafanyia nini nako na familia? Unaona hii maisha imekuwa mbaya. Saizi mchanga ya kujengea imepanda. Simiti imepanda. Sisi wenyewe ndio tumebaki, sisi kama fundi tumebaki nyuma sana. Hii 1000 imelipwa, hii 1000 tumefanyia karibu kwa miaka ambaye haipandi. Tukasema kuwa hii pesa tunataka iongezwe. Na ikiongezwa kweli tunataka mtu wa mkono aongezewe 300 iwe 800. Fundi tunataka aongezewe shilingi 500 iwe 1500.
Hii area ni desert area ambaye jua ni kali, maisha ni ngumu. Tunajaribu kuvumilia jua na tunapofanya kazi unakuta pesa yetu mara hatupewi, saa zingine tunaambiwa pesa hiyo hakuna. Sasa tunahangaika naye maisha ni magumu. Unakuta sasa watoto wetu hawasomi kwa sababu pesa haipatikani, nyumba naye ni inadaiwa rent. Sasa ndio tumekuwa na mashida. Siku ya leo tuliamua kabisa tukiwa mafundi tusiende kazi, tulilie community waone ya kuwa hakika hii pesa inaweza kutusaidia. Ndio ikaonekana tuwe na lengo moja ya mafundi, tusimamishe kazi, tueleze wananchi wetu ya kuwa hakika pesa hiyo iongezwe.
Hakuna mwenye ajui sasa vile Kenya inaendelea. Sasa hii shilingi 1000 imetushinda sisi hata gharama tu ya nyumbani. Na bado manyumba ndio hizo zinatuhitaji, natakana tulipe. School fees nayo watoto wanasoma. Kwa hiyo 1000 kwa fundi sasa tayari kutoka asubuhi lunch, breakfast umekunywa 100, lunch umekunywa 100, umekula 100. Hii 800 ile inabaki haitoshi gharama ya nyumbani. So ndio sisi tukaona kwa vile kila kitu iko inapanda. Sisi yani vile tuko kwa hii Kenya yetu hii, tuko ni kama hata hatujulikani. Kwa sababu hakuna siku hata unaweza sikia serikali huko ikisema oh mafundi, hata kutaja jina tu ya fundi naye tuwaangalie hakuna. Sasa sisi wenyewe tukachukua jukumu, tukasema ya kuwa siku ya leo hatuwezi fanya kazi yoyote. Yule tajiri anafanyiwa kazi ni yule mwenye amekubali shilingi 1500 kwa fundi, 800 kwa mtu ya mkono.